وهذا سائل يقول: هو يقع في كبائر الذنوب باستمرار،
Na huyu muulizaji anasema yeye huwa anaingia katika madhambi makubwa kwa kuendelea, yani mara kwa mara,
ولكن بعدها يتوضأ ويصلي ركعتين ويستغفر منها،
na lakini baada ya hapo anatawadha na anaswali rakaa mbili na anataka msamaha kutokana na hayo madhambi,
ثم يعود للذنب مرة أخرى ويتوضأ ويصلي ركعتين ويستغفر.
kisha anairudia dhambi mara nyingine na anatawadha na anaswali rakaa mbili na anaomba msamaha.
فما الحل؟ وهل عندما يقع في الذنب
Ni lipi suluhisho? Na yeye ni mara nyingi anazoingia katika dhambi.
بكثرة؟
الحل هو ما هو عليه،
Suluhisho ni hilo lilokuwa nalo yeye.
أنه يتوب ولا ييأس ولا يقنط من رحمة الله،
Hakika yake yeye anatubia na wala havunjiki moyo na wala hakati tamaa kutokana na rehma ya Allah.
يكرر التوبة، كل ما كرر ذنب يكرر التوبة.
Anarudia rudia toba kila unavyoingia katika dhambi, rudia rudia toba.
هذه علامة خير، أنه يكرر التوبة ويخاف من الله عز وجل.
Hii ni alama ya kheri, kila anaporudia dhambi anarudia toba na ana hofu kutokana na Allah mwenye iza na utukufu.
نعم.
Ndiyo.
ويقول: هل يعد هذا من باب الاستهزاء؟
Na anasema, je, linahesabika hili ni katika mlango wa kufanya mzaha?
لا، لا، ما هم من باب الاستهزاء، هذا من باب الخوف من الله، كونه يكرر التوبة.
Hapana, hili jambo huwa katika mlango wa kufanya mzaha. Hili jambo ni katika mlango wa kuwa na hofu, kuwa kwake anarudia rudia toba.
هذا دليل على أنه يخاف من الله وأن في قلبه حياة. نعم.
Hii ni dalili kwamba anamwogopa Allah na kwamba katika moyo wake kuna uhai. Ndiyo, hii ni sauti ya Imam Dr. Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala.